Lakini wewe mama ukiwa uko vizuri, unaweza ukaongeza uthamani kwa mumeo akawa nadhifu. Haleluya. Pia katika kipengele hicho tunaangalia kitabu kile cha Wakorinto mlango wa 11 mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 11. Aliyepata msomaji, karibu.
Walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana.
Amen. Walakini si mwanaume pasipo mwanamke, wala mwanamke pasipo mwanaume. Hivyo sasa ndio tumesema hakikisha wewe mama kwenye nafasi yako unamweka baba sawa, unamwandalia Biblia, unamwandalia daftari, unamkumbusha leo kuna sadaka 1, 2, 3. Leo tunatakiwa tukamtolee Bwana sadaka, ili akitoka asije akijigusagusa mifuko hivi niliweka wapi? Hapana, najua kabisa za sadaka leo ziko hapa, za msosi ziko hapa, za usafiri ziko hapa, ili mambo yakae sawa. Haleluya. Wamama tunapaswa kujitambua pia katika hilo jambo. Haleluya. Kwa sababu tukiwaweka wababa sawa, pia na sisi tunawekwa sawa. Kwa mfano, umetoka na mume wako ameulamba, ukitembea unasikia yule ndiye mke mume wa fulani yule. Ah, kumbe baba fulani anakuwa smart hivyo. Ila yule mwanamke anamjali. Tayari umeshajipatia sifa. Wanasema baba fulani huwa anapendeza. Unasikia mke wake anajua hiyo kazi. Haleluya. Pia tuangalie katika kitabu kile cha Wakorinto mlango wa 7 mstari wa 16.
Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamwokoa mumeo? Au wajuaje wewe mwanamume kama utamwokoa mkeo?
Amina. Tuko kwenye kipengele cha mwanamke. Huenda uko hapa unasali hapa, mume wako hayupo hapa, ila huwa anasali sehemu nyingine. Kwa kuwa unajua mume wangu huwa anaenda kusali sehemu nyingine, jitahidi sasa akae smart. Akienda kule atambia baba fulani, siku hizi umebadilika. Atakuwa anacheka kimoyomoyo, lakini anasema fulani huyu mama Dani anajua kufanya vizuri, amenipasia shati limenyooka, kiatu kimebrashiwa kimekaa vizuri. He, tayari. Kadri siku zinavyoenda, akiona unavyomtendea mema, wakati anamwambia baba Dani leo, samani baba Dani leo una sadaka. Kwa kweli mama Dani, kanisani kwetu kuna michango mingi, na hapa naona tu nina hela ya kula na sadaka tu. Namuuliza kwani ni shilingi ngapi baba Dani? Ah, kuna 5,000 tu ya mchango huku. Au si una wallet tayari mama? Baba ameshatufungulia baraka zote. Unazama unatoa 5,000, namwambia baba nenda katoe mchango. Kwenye akili yake anasema kweli mke wangu sasa hivi mambo yake kidogo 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 kidogo, ghafla bimvu ananasa kwenye mtego, tunakuwa wote tuko hapa. Haleluya, haleluya mama, wamama tupo, wamama hai. Amen. Tuangalie kipengele cha pili, mwanamke wa saa ya mwangaza au mwanamke wa Winners Power ni nani katika familia yake? Ni nani katika familia yake? Namba 1, huyo mama wa Winners Power hujali familia yake, hujali familia yake. Pia huyo mama wa Winners Power huonyesha upendo kwa wale wote wanaoishi katika familia yake. Haleluya. Pia jambo la pili, mama wa Winners Power tunatakiwa kujali afya za walioko nyumbani kwetu, kujali mahali wanapolala, makazi wanapokaa wale watu wa nyumbani kwetu pakoje, pamoja na chakula wanachokula. Haleluya. Mazingira yakiwa safi, mwanamke anapata sifa. Malazi yakiwa safi, mwanamke anapata sifa. Chakula kikiwa safi, mwanamke pia anapata sifa. Hivyo pia kwenye familia yetu wanawake wa Winners Power tunatakiwa kuwa kielelezo. Pia namba 3, Mwanamke wa Winners Power anatakiwa kuwa msafi katika familia yake. Usafi uwe kipaumbele. Pia mwanamke wa Winners Power anatakiwa kuwa mwalimu mzuri wa watu walioweza kumfuatilia mwanao kimakuzi. Anakuaje mwanao kwa umri aliofikia mwanangu, anakuwa akiwa na tabia gani? Anakuwa akiwa na tabia njema. Kuna mtoto anakuwa na miaka hata 10, 15, lakini mdomo wake ni mzito kusalimia watu. Unajua unatakiwa sasa wewe unamkagua mwanao. Hivi nikiwa natembea na mwanangu huwa anasalimia kweli? Hivi anajua watu wakubwa na wadogo? Anajua kuheshimu watu kweli mwanangu? Ana nidhamu? Unatakiwa uangalie makuzi ya watoto hata katika ulaji tu, mkiwa mezani, mtoto wangu ana nidhamu ya kula kweli? Hayo ni mambo tu ya wanawake, tunatakiwa tuwe tunawaangalia watoto wetu. Pia tunaweza kuangalia watoto wetu katika elimu. Usimwachie tu mwalimu kule shuleni akafanya yale mambo yanayohusu ya shule. Wakati mwingine hata kama uvijui. Mimi nimpongeze mama yangu, alikuwa hajui Kiingereza, lakini kuna wakati anakuja anasema, hapa umeandikaje? Wewe usinifanye mimi nisijui, ninajua. Hata kama hajui, unajua kabisa huyu mama hajui. Lakini sasa ile bidii ya kukagua kagua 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 inamfanya mtoto anaelewa, kumbe nikifanya uzembe kule shuleni, nikija huku nyumbani nakutana na mama, atanikagua madaftari yangu, atakagua kitabu changu, atakagua nimekuwa mtu wangapi. Hivyo wamama, ni kazi yetu pia kujali elimu za watoto wetu. Si kwamba tu mwalimu anakuambia mtoto wako ameshuka sasa hivi yuko daraja C na unavunjika moyo. Hapana, una nafasi kama mama ya kufanya, kwa nini mwanangu ashuke daraja C? Nifanyeje ili mtoto wangu kitaaluma, ili mwakani mwalimu anipongeze kwamba mwanangu sasa hivi yuko vizuri. Unajishughulisha. Kama ni wa tuition, peleka tuition asome tuition. Kama unaweza kubrush mwenyewe, brush hiyo akili yake ikae sawa kwa kumsaidia kwa kadri unavyoweza. Wanawake wa Winners Power, hai hai. Haya, pia tunaweza kuona jambo jingine hapa. Mwanamke wa Winners Power ni mtoa taarifa kwa mumewe kuhusu yale yaliyoendelea hapo nyumbani. Kuhusu yale yaliyoendelea hapo nyumbani. Huenda mume wako ametoka asubuhi akarudi usiku, anatamani kusikia toka asubuhi nilipomwacha mke wangu, yapi yaliyojiri. Huenda kuna mgeni aliyekuja huku muelewa elewa sana, namwambia baba fulani alikuja mtu moja mbili tatu, lakini aliniambia moja mbili tatu, na yale siku yaelewa baba fulani. Hebu tusaidizane hapa, haya mambo ya coach. Unakuwa umejiokoa pia na mtego wa movu. Haleluya. Wanawake tupo. Wakati mwingine waume zetu hutumia akili za ziada. Huenda akawa amemtuma mtu wake kwa ajili ya majaribio kadha wa kadha. Sasa akitaka kujua hivi mke wangu huwa yukoje, ana tabia gani, huwa jambo likitokea huwa anatoa taarifa, anatuma mtu, anakuja anafanya moja mbili tatu, akisubiria wewe utakuja kumletea taarifa. Siku ya kwanza ukutoa taarifa, anakuja awamu ya pili, awamu ya tatu, tayari unakuwa umepoteza uaminifu kwa mume wako. Hivyo tunatakiwa tuwe watu wa taarifa kwa waume zetu. Haleluya. Taarifa, baba fulani asubuhi ulipoondoka fulani hali yake ilibadilika ghafla, lakini pia nikakumbuka huku ndani kuna yale maji ya upako, nikampa mtoto wangu akanywa akakaa sawa, mtoto wetu sasa hivi amepona. Huo pia ni ushuhuda kwamba baba anajua, nina uhakika nikimwacha mke wangu nyumbani watoto wangu watakuwa salama. Haleluya. Pia unatoa taarifa. Kwa mfano, baba fulani leo umenipa shilingi 5,000, lakini leo umeona nimepika samaki. Nilijibana, nilikuwa na ile akiba iliyoko kule ndani. Sasa ile akiba ndio nikaongezea nikanunua samaki. Najua mume wangu hapa anacheka sana. Ndio nikanunua huyu samaki. Sasa baba fulani, hii ni akiba ili kesho asije akakuachia 5,000, anataka upike samaki kama wa jana, amesahau kwamba ulikuwa na akiba ulioongezea ili hiyo samaki akanoga. Kwa hiyo unataka umpe taarifa, baba fulani, chakula cha leo ni kitamu ndio, lakini shilingi 5,000 ulioniachia baba Haikutosha, ila nilikuwa na akiba 2,000 ndio nikaiongezea, huyu samaki akawa hivi kalivyo. Haleluya! Ninampa taarifa ili ajue akitaka kula vizuri, ili arizike, anatakiwa aongeze kidogo kwenye matumizi, mambo yakae vizuri. Haleluya! Wamama Winners tupo. Haleluya. Siku nyingine tu namwambia baba fulani, kwa kweli leo uliniachia shilingi 2,000. Unga huko ndani mume wangu, nikajiongeza, sina sabuni ya kufua na mafuta ya watoto kujipaka yameisha, nikanunua ile ya 600, nikanunua na hizi dagaa, nikasonga ugali ili asije kusema niliacha 2,000. Mama fulani alishindwa kuweka hata na mboga za majani hapo pembeni, si unga huko ndani, mafuta yapo ndani, mbona kujiongeza? Ili ajue ile hela yake kwamba haikutosha, maana ulikuwa pia una uhitaji wa sabuni, ulitamani umfulie na suruali, mambo yakae vizuri. Haleluya, haleluya, amen. Mama, tuwe watu wazuri katika kutoa taarifa, sio ya wageni tu wanaoingia na kutoka, hapana. Pia hata akija mgeni katika nyumba yako, awe shemeji, wifi, awe mdogo wako, awe nani, huenda ukawa unatazama huyu mbona anakoelekea sielewi. Usiwe tu unagugumia huku ndani unaumia tu, mwambie baba fulani, kweli tumepokea mgeni hapa sasa hivi ana wiki kama 3-4, lakini kwa hali inayoendelea hapa ndani mbona sielewi. Baba fulani, hivi ni shauri nawe, tufanyeje huyu mgeni? Mbona mgeni alisema anakaa siku 3, baba fulani sasa hivi ana wiki 3. Unaonaje sasa hapo tunafanyaje? Nakwambia kumbe nimekumbuka. Huenda walikuwa wameshaongea kwa wawili kwamba kaka nivumilie tu nitakaa hapa wiki 3, japo nisema nitakaa wiki 2, kuna mambo yangu hayajakaa sawa. Lakini sasa wewe ulishasikia wiki 2 na wiki 2 zimeisha na mgeni hajaondoka. Sasa unabaki tu ndani. Kumbe alisema wiki 2. Kumbe alishaongea na ndugu yake kwamba mimi naongeza wiki ya 3 kwa sababu kuna mambo 1 2 3 nayafuatilia hajakaa sawa. Na mume wako kwa kuwa ana mambo mengi sana hajakumbuka kukuambia fulani ataongeza wiki ya 3 na ya 4 kwa sababu kuna mambo 1 2 3 hajakaa sawa. Lakini kwa kitendo tu cha kumwambia fulani, lakini alisema baba fulani atakaa wiki hizi 2. Sio unasema mbele yake, hapana. Kuna sehemu tu unaenda unamwambia baba fulani alisema atakaa wiki 2, mbona wiki 2 zimeisha, tuko wiki ya 3. Mama fulani, kumbe sikukwambia. Alisema ni 1 2 3, ataongeza akae mwezi mmoja ili mambo yake yale anafuatilia anakaa sawa. Tayari amani ya ndoa inakuwepo. Haleluya. Haleluya. Kipengele cha 3, mwanamke wa Winners Power unafahamikaje? Au wewe ni nani katika jamii yako, ile jamii inayokuzunguka? Tukasema mwanamke wa Winners Power anatakiwa kuwa na mwenendo mwema kama barua njema, awe na ushuhuda. So ushuhuda tu wa nje, hapana, ushuhuda wajue kwamba nimeokoka. Mama fulani kweli ameokoka. Mama fulani pamoja na kuwa na mambo mengi na maneno mengi, lakini huwa katika maneno yake haachi kusema kanisa lake, huwa haachi kusema habari za Mungu kwamba nimepitia 1 2 3 lakini Mungu amenisaidia. Lazima huwa anatajaga neno kwa Mungu amenisaidia. Sasa katika yale tunaozungumza na wale majirani zetu, yasikosekane yanayotuonyesha sisi tunamwamini Mungu. Haleluya. Uwe barua wajue kwamba mimi nimeokoka. Mama fulani huwa akitoka Jumapili huwa anaendaga kanisani. Akitoka kanisani anarudi Jumatatu anafanya shughuli 1 2 3. Maisha yanaendelea. Haleluya. Pia mwanamke wa Winners Power anatakiwa ajishughulishe na kazi za kiuchumi. Kazi za kiuchumi, kwamba anapaswa ajishughulishe na kazi za kiuchumi ili kujipatia kipato. Katika kazi za kiuchumi ili kujipatia kipato, hiyo inakusaidia hata wale wanaokuzunguka. Wakimwona mama pia ametoka asubuhi na deli la vitumbua, wanajua mama pia anauzaga vitumbua. Wakimwona mchana na mfuko, mama pia anauzaga karanga. Wakimwona jioni, mama pia anauzaga mitandio. Hivyo hivyo.
Wanajua aha, mke wa fulani si tegemezi, amtegemeagi tu mume wake, sio kwamba tu yuko kama goalkeeper. Kuna mambo kadha wa kadha huwa naye anajishughulisha. Hivyo baba alitufundisha hapa siku moja akasema, mama anatakiwa awe na nini? Awe na nini? Na pesa, awe na pesa.